Ilipoishia ndani ya hatia.
Ah, mume wangu huyo.
Niambie. Umelala sana?
Na umelala hatari, yani nimerudi, nimekungoja, nikaona nisikuamshe hata.
Eh.
Niende zangu kufagia tu.
Sawa.
Vipi lakini?
Safi, vocha ulikuja nayo?
Eh, nilikuja nayo nimeweka hapo ndani.
Ah, okay. Sasa usingeniandalia maji, nataka nitoke kidogo, kuna issue ya kazi.
Ah, haina shida.
Eh.
Mimi nikachote pale. Ah, nikupelekee kabisa.
Eh, sawa.
Yaani wewe mvivu.
Choka bwana, si unajua tu.
Jamani mume wangu.
Umeanza. Umeanza.
Ah, tunanisikiliza tu kidogo.
Sasa mimi nakwambia mke wangu, inabidi niwahi nikafanye hiyo kazi. Tutakufa njaa.
Basi sawa, haina shida, ila uwahi kurudi tena kusindikize.
Umeanza lini kunisindikiza wewe? Wivu tu huo. Haya twende, unahisi labda mimi na mtu. Haya twende. Funga mlango huo.
Mpaka nataka kufunga mlango. Eti nakupenda sasa hivi mlango hatari. Ah, bwana mume wangu mimi naishia hapa.
Nikajua tunaenda kazini.
Uko aka ila ujituze uko unapoenda. Sawa eh?
Sawa.
Alafu uwahi kurudi.
Haya poa, wivu tu ndio umekuja. Nikajua tunaenda wote.
Bwana, uwahi kurudi mume wangu eh?
Haya bye.
Aya, I miss you. Odi. Odi. Odi.
Tupo.
Ah. Hey. Karibu basi. Karibu ndani.
Haya, mambo.
Karibu basi ndani. Unaniambia mambo huko nje. Ingia basi hata ndani.
Ah, subiri kwanza. Yaani mimi siingii ndani, yaani nina haraka hapa.
Ah.
Nimekuja hapa mara moja tu uje unipe ulichotaka kunipa, mimi nifanyeje?
Basi fanya hata kuingia ndani.
Ah, bwana hapana, nitaingia siku nyingine.
Acha hata baraka basi.
Ah, bwana hapana.
Basi hata atisi hata sebleni tu.
Nitakuja basi, nitakuja hata kesho.
Ah.
Tufanye kesho eh. Yaani hapa nina haraka, nimekuja tu unipe hicho kitu mimi niondoke zangu.
Hata maji tu karibu basi, hata angalau unywe hata juisi tu sasa.
Asante.
Yeah. Basi karibu basi hata ndani jamani. Karibu basi.
Bwana, nipe basi kile ulichoniambia unanipa leo.
Kwa umegoma kabisa kuingia ndani.
Bwana, nitaingia siku nyingine.
Da! Haya basi, nisubiri hapa nakuja. Da! Nimekuchelewesha tu.
Aha, hamna.
Ah.
Hamna, hata hujanichelewesha.
Simu yenyewe ndio hii hapa.
Ah, hii ya kwangu mimi hapa.
Eh. Hiyo ya kwako kabisa.
Ah. Hii yangu.
Yako kabisa.
Basi
Basi fanya basi kuingia hata ndani.
Hamna.
Kwa leo kabisa umekataa.
Hamna bwana, mimi naondoka. Kwa hiyo sasa kwa kuwa ushanipa hii simu, tutawasiliana basi.
Basi fanya hata tisi basi toke hata out hata siku moja. Eh?
Hapo wewe tu, mimi nipo tayari muda wote.
Muda wote basi tuende leo basi.
Eh. Ah, hapana, leo haiwezekani, tufanye kesho.
Tena.
Anti amini kama hii simu ni ya kwangu. Ah, basi tutawasiliana, naenda kuweka laini.
Kwa umegoma kabisa hata kuingia ndani.
Ah, nitakuja.
Da!
Odi. Odi.
Eh, tupo.
Da, njoo mara moja ndugu yangu.
Ah. Oh. Ah, mangi kama mangi da.
Da, vipi ndugu yangu?
I say. Mangu nimechoka so poa.
Da, bwana ndugu yangu Mudi.
Ndio.
Ni ujio wangu kwako hapa. Mtaji wangu ndugu yangu umepungua, umekata ni kiufupi.
Eh bana eh.
Nilikuwa naomba unikopeshe hata shilingi 50,000 kama unayo nisaidie ndugu yangu.
Da. 50,000 ndefu.
Najua ni ndefu, ila pesa yako nikipata na kurudishia ndani ya siku mbili hizi tatu, ila niokoe bwana ndugu yangu kama unayo.
Ha. Ah, basi fanya hivi. Hebu nifuate basi jioni basi nitakuleta kurekebishia basi. Maana kuna pesa fulani naisubiria. Hebu nifuate jioni.
Ila mimi kwa na shida nayo. Ila kama jioni mimi nitakuja basi sawa, haina shida.
Au siwaze, wewe ni ndugu yangu. Eh.
Nisaidie bwana.
Sawa.
Haya, basi mimi naenda.
Haya.
Ila njoo samani mara moja. Kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani tena?
Hivi unakumbuka majuzi ile nilikuwa napita maeneo ya hivi nikakukuta umekaa na kibinti fulani hivi cheupe cheupe, mfupi mfupi, mzuri mzuri, mrembo mrembo. Mbona cheka sana ndugu yangu?
Ah, I say. Wewe mwangu umenikumbusha. Ametoka hapa sasa hivi yani. Muda sio mrefu ametoka hapa. Ah, mwangu.
Ulikopo naye?
Eh, mwangu hicho kitoto nakipenda. Poa. Nahisi mwangu hapo nitaoa. Mimi naoa na kuhakikishia naoa. Oa.
Yaani safari kabisa unataka uweke goma ndani.
I say, kwa hiyo mtoto mwangu nampenda ile kinyama yani mwangu laundini nimekamatika. Yani namweka ndani I say. Mimi naoa na mimi nikwambie tu.
Ila ndugu yangu, subiri nikwambie.
Eh. Eh.
Yule pale ni mke wa mtu.
Ya mtu.
Yule ni mke wa mtu.
Oa, mwangu unazingua sana yani wewe. Oa mwangu umemtamani nini mwanangu?
Nimemtamani vipi ndugu yangu? Mimi nakwambia
Ah, mwanangu haiwezekani mtoto mdogo yule awe na mke wa mtu bana. Hakuna.
Nisikilize mimi, narudia tena, yule ni mke wa mtu.
Wabadilisha mada kama ndio mada hiyo. Hapana, hiyo hawezi kuwa mke wa mtu bwana.
Fanya uchunguzi wako mwenye, ipo siku utagundua yule ni mke wa mtu.
Hapana, haiwezekani.
Na mume wake akija kukukamata na siku akija kujua, ndugu yangu, yangu macho.
Wewe sikiliza mwanangu, mimi yule mtoto nampenda kinyama, yaani lolote itakalotokea, lakini mwanangu, wewe mwanangu kama unampenda niambie. Au kama alikuwa demu wako, basi niambie, labda amekuchiti. Maana siku hizi mkichitiwa mnakuwa wakali kweli yani.
Sina mengi ya kuongea, ila mwenyewe utashuhudia. Ndio hivyo bwana, ndugu yangu, mimi naondoka bwana.
Haya basi wewe nenda basi.
Ah, lakini kuwa makini bwana, chunga.
Ah, wewe achana na hizo habari.
Sema jioni nakuja basi.
Ah, wewe njoo.
Ah, poa bwana. Timizie bwana jambo langu, nitoe aibu bwana.
Ah bwana, da.
Ah, poa.
Auza nyanya. Da. Da. Huyu genge limeshaanza kumharibu. Mbea atamuua. Haya bana, mimi nipo.
Mume wangu huyo.
Niambie mama.
Safi za kazi.
Ah, salama tu, sijui wewe za kushinda.
Salama tu, naona umewahi.
Ya, nimewahi.
Umeenda na muda.
Nilikwambia sitachelewa. Vipi?
Karibu ndani.
Haya, asante.